Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi endelee. Ninaitwa Diana Protas Wawa, ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaipongeza serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri na uongozi ulio bora. Ninaombi na ushauri kwa serikali kupitia Wizara ya Mifugo kutupatia suluhisho la kudumu kutokana na ufugaji holela wa mbwa uliokithiri sehemu zote hapa nchini, hususan vijijini na mitaa inayoendelea. Tumekuwa na tatizo hili kwa muda mrefu sana. Hii ni kutokana na baadhi ya wafugaji kutokuwa na elimu ya kutosha na kutozingatia kanuni za ufugaji bora wa mbwa. Kwa kutozingatia kuwapa mbwa mahitaji ya lazima na huduma za kiafya kama vile chakula, chanjo, vibanda na kutozingatia utaratibu wa kuachia mbwa kwa ajili ya ulinzi na kadhalika. Pia baadhi ya watu wamekuwa wakizurura na makundi ya mbwa katika matembezi ya kawaida. Sababu hiyo hupelekea watu wengi kujeruhiwa na mbwa wasiojulikana wanakotoka, hivyo kujigharamia matibabu na chanjo, kwani chanjo ni gharama kubwa sana. Kwa sasa baadhi ya sehemu katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya hapa nchini, gharama ya chanjo si chini ya shilingi 100,000 mpaka 150,000 kwa dozi kamili. Ninaishauri serikali kupita katika vituo vyetu vya afya kuona takwimu za waliofika kupata matibabu kutokana na kujeruhiwa na mbwa. Pia elimu ya ufugaji bora itolewe kwa jamii na ufuatiliaji wa mara kwa mara. Aidha, iwepo hata nambari ya simu ambayo mtu yeyote anaweza kuripoti ufugaji holela wa mbwa hapa nchini. Kudhibiti ufugaji holela wa mbwa utaleta furaha tena kwa watoto wetu, wakiwemo watoto wa shule, wapita njia na wageni wanaoenda kutembelea wenyeji. Mungu ibariki Tanzania na wananchi wake. Ninawatakia mafanikio mema na kazi iendelee.